Katia hasara taifa.
Sijui tunaelewana. Azam TV watu wa maana kabisa. Lakini pia katika suala zima la kuokoa ndoa na mahusiano ya watu wamesema hivi, FIFA Club World Cup mechi zote 63 zitaruka kupitia Azam Sport 3 HD na Azam Sport 4 HD. Hizi zinaanza tarehe 15 Juni pia.
Yeah.
Si wanaokoa mahusiano hapa.
Kabisa.
Yaani mimi na bibi wangu home tunaangalia zote 63 toke uende wapi.
Yani nakwambia utajifungia.
Hakuna kuchepuka.
Unachepuka vipi afu vitu ni HD kama uko tu uwanjani? Oya, sikilizeni. Burudani yote hii unaipata kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV kwa kulipia kifurushi cha shilingi 28,000 peke yake. Na uzuri ni kwamba mitanange hii na burudani nyingine nyingi kama za tamthilia, habari na mambo mengine pia unaweza kuyaona kiganjani mwako popote pale utakapokuwa, kama tu utakuwa na Azam TV Max app. Cha kufanya, pakua app hii ya kijanja kabisa Azam TV Max kwa kuingia Play Store kwa wale wateja wanaotumia Android ama App Store kwa wale wateja wanaotumia iOS. Lipia sasa usipitwe, kiwasha na Azam TV. Azam TV, burudani kwa wote.
Kama hauna kisimbuzi cha Azam TV hapo ulipo mshikaji wangu, nikwambie muda uko nao, jipige kifua, sema I can, I must, I will, na utamiliki kisimbuzi kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
I will.
Na sisi wenzako tunapata zile amen za nguvu kabisa kutoka moyoni, tunakuombea na wewe upate raha kama tunazozipata sie.
Amen.
Na kama vile ambavyo wenzetu Pyramids walivyoombea washikaji wakapigishwa melody za kutosha.
Si ndio? Sasa mijadala yote ya kuhusiana na mambo ya siasa, sijui
Ila pia.
Aha.
bwana Tundu Antipas Lissu anaendeleaje huko mahakamani, bwana kaonewa, sijui kafanywa nini. Mijadala yote yenye tija katika taifa, wenzako hatuzungumzii kwenye vijiwe kwa ajili ya kukejeli, no, tunazungumzia sehemu salama kwa ajili ya kutengeneza taifa lililonyooka kupitia EATV. Wenzako tunakuwa tuna mijadala kila siku ya Jumanne, mishale fulani ya 3 kamiligado pale, vitu vyote vinazungumzika, watu wanatia nondo, unashuhudia kabisa watu wakiwa wanaongea, bwana sikia, mimi bwana naona hivi na hivi na hivi na hivi, mjadala wetu huo hivi, mambo ya
Yeah.
Ndio.
elimu, mambo ya burudani, mambo ya sijui uchumi, mambo ya afya. Wewe utaki nini kakangu?
Utakuwa umekosa kila kitu kama unahitaji kuelekezwa sehemu, yani unahitaji kuelekezwa sehemu afu unaelekezwa afu wewe upajui ukashindwa kufuata ile njia. Yani utakuwa umekosa kila kitu.
Yaani wewe si utakuwa mtu aina gani?
Huwezi kuwa mjuaji afu hujui unapoenda.
So
Huwezi kujua.
ni saa 3 usiku kila siku ya Jumanne kupitia Tinga namba 1 East Africa TV.
Kama namuona
Si ndio?
Wataalamu wako pale.
mwanetu Exaudi Mtei pale.
We noma na nusu. Jamaa anajua kuwaongoza watu wataalamu. Unajua wataalamu ukipewa nafasi ya kuongea kama kuna kwa hamna mtunza muda, vitu vinakuwa vinaenda vinapitiliza.
Timekeeper.
Sasa washikaji zangu Exao na wengine huwa wanasimamiaga mjadala pale saa 3 usiku kila Jumanne, basi wako very very fresh kabisa. Sio na tunaona vingi vinaendelea.
Si ndio? Mambo yanajadiliwa kwa marefu na mapana.
Na mapana.
Si ndio?
Tuzungumzie
Mjadala wa off air, si ndio hapa eh?
coming up next.
Mjadala
Off air.
Wa off air.
umeufea ni mjadala pia. Achana na sauti ya Baghdadi akisema hiyo aba washikaji zangu. Taarifa ni kwamba Abbah Process anadai kwamba huenda angekuwa ashafariki hapa katikati, na tungepewa tu taarifa za juu juu kwamba bwana yule alokuwa anapigaga miziki ameshaenda, tunaye tena.
Hatunaye.
Aba kupitia Insta story yake ameandika kwamba ila hii kama ndo corona basi imekuja kivingine sana, mngenisikia tu mpiga muziki hatunaye tena ka, but I'm doing well now. I think pia inabidi ngoja nimcheki Aba Process.
That's good. Sema nilichokipenda kwamba anaendelea vizuri.
Aba Prosenga.
Tusichukulie poa maradhi guys.
Au msingependa kumsikia
Ukijihisi, tumsikie.
Prosenga eh?
Hatuthibitishie. Unaweza kukuta alioandika ni mtoto wake, maybe mdogo wake. Nina mengi.
Mambo ya corona.
Ukijisikia vibaya nendeni hospitali mkachekiwe. Sawa?
Elimu kila siku inatolewa eh?
Mambo ni mengi.
Wizara ya Afya pia ipo kwa ajili yako kuweza kupatia kila kitu ambacho kinaendelea kwenye masuala ya afya, si ndivyo?
Yes, of course.
Si ndio?
Dalili, sijui vitu gani ambavyo vinaendelea, kila kitu ukipita hata kwenye pages zao pia za Instagram na nini na sehemu nyingine unapata hiyo elimu.
For real.
Yeah.
Prosenga inabidi tumpate hapa shikaji zangu, lakini pia na wewe pia mwanangu inabidi mjilinde. Maana nilivyosikia vile bwana sasa hivi tukuja kuambia kuna watu 10,000, kadri muda unavyozidi kwenda ndo wanazidi kuongezeka, afu na sasa hivi watu wanachukulia kawaida sana.
Yeah, last week unaona mimi nilijikarantini kabisa fresh. Nikaa sawa, alafu tukarejea mzigoni kama kawa kinawaka.
Ulifanya poa, ulifanya poa sana. Kuna wale wabishi wanakuta sanitizer kwenye ofisi maybe unaambiwa wajisanitize hapa, oya sikiliza, mimi nitaharibu perfume yangu oya. Things are getting serious.
Prosenga, vipi kakangu? Sana bwana, uko poa?
Fresh fresh.
Bwana unaendaje na hali kaka?
Nashukuru Mungu.
Dai bwana, mimi nilikuwa napiga story na wanangu wa Planet Bongo wakasema bwana Aba bwana tumeona Insta story yake bwana corona. Kaka, corona kweli ipo?
Si ndio hata serikali imesema kwamba corona imerudi.
Bana du.
Iko very serious.
Tuambieje washikaji zetu wa Planet Bongo pale kuhusiana na producer wao, mtengeneza muziki wao.
Bana, hii kitu ipo, inabidi watu wachukue tahadhari sasa. Maana yani sasa hivi inapiga tofauti. Mimi ni strong man, watu wanajua. Sasa kuumwa kwangu, nikiumwaga unajua naweza nikaumwa nikawa nafanya mishemishe kama kawaida.
Sure.
Lakini ukiona mpaka nimeumwa nimelala sijiwezi, ujue sio kitu kawaida. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, kama kujifukiza tujifukize, kama nini nini hivyo.
Kwa sawa wasanii hapa katikati pamekuwa pana matafrija mengi, watu wanakutana kutana sana kakaangu.
Sawa. Yes.
Itakuwaje sasa?
Hapo ndo kama hivyo, ma sanitizer nini nini muhimu. Muhimu ma ginger, lemon and honey inabidi yatumike sana.
Kweli sopo kakaangu.
Limao pamoja na asali, yani inabidi watu watumie tumie sana, nasaidia.
Umekuwa nao muda gani yani hadi umekuwa sawa?
Ni kiukweli mimi imenipiga kama wiki, maana imenipiga mara siku mbili za wiki zilizopita zile, nikajifukiza, nikawa nakunywa na tangawizi tangawizi, nikawa nakuja kama nakaa sawa, nikakaa sawa, nikaendelea mishemishe zangu. Siku mbili baadaye tena ikaja kama hiyo homa tena, kichwa kinauma nini nini, nikajipiga tena matangawizi na limao na maasali, kama inakuja inakaa sawa, inaniachia, inanirudia, inaniachia, inanirudia. Siku mbili zilizopita hizi sasa ikaona kama vile mimi naifanyia utani.
Ila
Yaani ninavyoongea na wewe jana, mimi nilikuwa nashindwa kuamka. Yaani nikisimama hivi nasikia kizunguzungu, napiga chini.
du.
Jana umepata picha. Kwa hiyo kama jana nilikuwa sijiwezi kabisa.
Dai bana.
Alafu kuna muda kama memory inataka kupotea hivi. Ukiuliza swali kama naingia natoka.
Do.
Dai bana, pole sana mzee.
Sio mchezo. Shukrani, shukrani sana.
Da, kwa sasa hivi manake prevention ambazo unazitumia sasa hivi ni zipi sasa manake? Ni kukaa tu ndani, kukaa idle na kutumia tumia vile ulivyovitaja.
Mimi sasa hivi mwanangu sitaki kukutana na watu, hii hatari. Hii hatari zaidi.
Da, kweli.
Inabidi ma sanitizer kweli tuwatumie. Maana vizuri bwana. Lakini kunywa kunywa matangawizi tangawizi nini nini. Na yes.
Da, mzangu pole sana basi. Sisi kama Watanzania pia tunakuombea urudi kwenye kazi yako bwana. Unajua mji nao pia unakuhitaji sana kakangu.
Shukrani sana. Mpaka nikasema jamani, nimetoa tu nyimbo mbili kubwa juzi.
Ni hizi za AY eh?
Ni ngoma au ni nini?
Nataka nimrudishe master. Mbona kama tena sasa kama ni nyimbo mbili tu kubwa tena ndo mambo kama haya.
Watu wanaanza kutuma hadi corona kaka.
Unajua.
Da, kuna deki. Unaweza kutupa kamrejesho kidogo kuhusiana na hizo project by the way. Watu wanadai Master ni kama amepita kwa juu juu sana hivi. Kama goma lilikuwa la Konde nini?
Hizo kazi lakini sio master ametoa label release.
Na ile nyingine na darasa.
Na darasa.
Kwa hizo zote ni hatari, na lakini pia swala kama unaliongelea hilo ni swala la maturity. Unajua nyimbo ikiwa yako sio lazima wewe ndio uanze verse ya kwanza, sio lazima wewe uimbe sana kushinda ni mtu mwingine. Yaani huo ni umaskini wa kimawazo. Lakini mtu ukiwa wewe mature kwenye muziki unaweza kufanya kitu chochote.
For sure.
Unaweza mtu akamshirikisha akaanza yeye kuimba nini nini. Unajua sisi tuna umaskini sana wa kimawazo. Tuna mawazo negative sana sisi Watanzania mara nyingi.
Kweli.
Mbona hajaimba verse ya kwanza yeye? Mbona verse ya unajua zile? Hiyo sio sheria. Unajua hizo sio sheria, sio msaafu au Biblia kusema kwamba labda hizi formula hazibadiliki. Hapana, hapana. As long as tunapata kitu kizuri, that's what matters. Na hicho ndio kitu muhimu. Yes.
Da, one love brother. Tukutakie jioni njema na mchana mwema pia.
Salut. Nashukuru sana ndugu yangu, naomba vibao hivyo viwili vya Ijumaa hiyo iliyopita viwaendea watu wanaopenda muziki mzuri.
Basi ile sound by ABBAH ni sauti ya nani ile?
Hii sound ya Bayaba ni yangu mimi. Na pia kuna saini mpya pale, si umeisikia hujasikia?
Inapigwaje hiyo?
Napiga you know the sound.
You know the sound. Bana, umejipata kaka.
Tukae humo.
Ndio maana unaumwa, mambo ni mengi jijini. That's ABBAH process washikaji zangu, mgonjwa fulani kashachangamka.
Mambo yamekuwa mengi sana jijini.
Yes, amesema sasa hivi naendelea poa.
Yeah. Sema safi, kila mtu anazungumza cha kwake na weekend imekuwa na vitu kibao sana eh?
Weekend imekuwa busy sana, very very busy.
Yeah.
Mambo mengi yametokea. Mmeona statement za Aunty Ezekiel kwenda kwa aliyekuwa by the way ni mzazi mwenzake Mose Iyobo,
Aunty Ezekiel huyu unayemjua mimi mke wa Kusa.
eh?
Kafanya nini tena?
It seems like hazi vyama haziko sawa kati yake na mzazi mwenzie Mose Iyobo kwa sababu weekend hii alikuwa anaposti Insta story maneno mazito mazito kumwelekea yeye.
Mose Iyobo Kunambi.
It seems like kuna tabia ambazo Mose Iyobo anazifanya afu anti hazipendi.
Nilikutana na video by the way ya Mose Iyobo akisema kwamba Aunty Ezekiel kampiga stop kuona watoto.
Sijui tunaelewana.
Akitaka kumuona mtoto inabidi amtume Mashalavu ndo amuibukie.
Masha.
Noma. Na imeenda mbali zaidi mpaka kwenye masuala ya ada na nini, anadai kwamba kama anamuongezea sifuri hivi kwenye ada.
Moze anaongeza sifuri.
Yeah.
Kani Aunty Ezekiel anasemaje?
Anti alisema hivi, alianza kwa hii hapa kwanza. Alisema acha leo nikupe Gwantwa, utajala nyumbani kabisa.
Ndio Bigwanta. Ndio.
Anyway, acha leo nikupe airtime kidogo ambayo umekuwa ukitafuta zaidi ya miaka 5 nao. Ni Moses Peter. Kwanza kabisa sijawahi tamani kuona simu yako kwangu, na sio simu, hata nikikuona nowadays wallahi na hapa huwa najiuliza hivi anti una akili timamu? Maana sio hali ya kawaida, na nao ndio nagundua kwa nini Watanzania walishtuka kuona nazana wewe. Ila all in all, si haba nimepata binti yangu mzuri kabisa ambaye anasababisha ni kuheshimu na kuacha ili jambo liwe kama jambo la kawaida. Ila na niamini mimi mwenzio bado niko kwenye mshangao sana, haswa nikikutana na picha yako, picha zako tena. Da, ila anti anyway ishatokea, hamna namna. Shanaelewa.
Mbona wanafika mbali hivyo?
Akaja na jambo la pili.
Andiko lingine pia.
Andiko la pili lisema hivi. Kuhusu kisimu ulichomnunulia mtoto, nadhani naweza tuma boda afate, mnaweza tuma boda afate.
Hiyo ni baada ya Mose Iyobo alisema kwamba amemnunulia simu zaidi ya mara mbili mtoto wake Kuki, lakini kila akimpigia hampati.
Simu. Hampati
Kwa maana kwamba binti amekatazwa kutumia simu au kuongea na jamaa.
kutumia simu. That's why akasema hivi, mnaweza kutuma boda afate, maana mimi watoto wangu simu huwa si muhimu sana kwenye maisha yao, maana wanatakiwa kusoma, sio kushika simu. By the way, mtoto atafuata ratiba nitakayopanga mimi, muda gani, I mean muda gani ashike simu, muda gani asishike. Hauwezi tumia muda wote eti kwa sababu wewe unataka umpigie mkadance.
Which is true. Lakini nimependa hiyo statement ya kwamba simu kwa mtoto, unajua yani ameongea kitu kizuri sana, lakini hapo kwenye kusema kwamba ili Moze ampigie wakadance,
Chaki utu uzima.
Akamfundisha akadensi.
sijapenda pia hapo.
Asa which is true inatoka wapi hapo?
Eh?
Which is true inatoka wapi?
Nini?
Which is true.
Which is true niloipenda mimi kwenye hiyo statement ya kusema kwamba mtoto amnyang'anye simu
Which is true. Yeah, kwamba mtoto sio lazima ashike simu kila muda.
Okay.
asiitumie kila muda, kwa sababu unajua bado bwana mdogo yule.
Hapo sawa. Hapo sawa, nikajua kwenye kudensi.
Kwenye kudensi ndo kasema hajapenda.
Hapana.
Hilo haliwezekani. Alafu una watoto wanne, hebu pigia na wale wengine mkadensi. Kwani lazima kila siku huyu au huko wenzangu wamezaa nini? Nilitegemea useme unalipa ada ila mtoto unapewa masharti, ningekuona kidogo zimerudi kichwani, lakini hapana ise. Hilo haliwezekani kabisa. Tajere. Shanaelewa eh?
Da.
Akaja kumaliza na la mwisho ile hapa. Akaandika la mwisho, koma tena koma, kutaja familia yangu, kamtusi hapa mweusi kama of course, kama kudanga kumekuwa kugumu, unahisi huku kuna lolote ilo toa kichwani mwako. Leo ndio unazidishiwa ada. Unajua hata ada ya mtoto ni shingapi?
Bana.
Unajua hata shule anayosoma mtoto unazidishiwa hela, huku pesa ya kuzika mamako tu ulikosa. Mbona unawaambia Watanzania waambie Watanzania nani alikuzikia mamako?
Bana.
Baraka ya kuja na magari tu, hata wafanyakazi wenzio umeshindwa kuambia msiba, ukiogopa wakija kwenu atakaa wapi? Hizo pesa unazoongeza si ungeenda kutengeneza kwenu, uache kuhangaika kwa wanawake. Wanaume mzima toka nimekuacha hata chumba cha 50,000 kimekushinda. Unapita ukihama, umekaa kwa Diamond wewe hadi umefukuzwa. Huoni haya we, huoni? Hivi anti mimi jamani, leo nakiri rasmi nilikosea sana sana kuzana kama wewe. Mwanaume naye akawe na kama Nicole, ila mimi aka hands up.
Amesema kama nini? Mwanaume akawa na nini?
Nafikiri makalio.
Kama nani? Kale Nicole ipoje?
Nicole Joyberry.
Anamsambwanda.
Nicole kafungasha. Kwa ndo kafananisha hivyo.
Ndo Moze yuko vile?
Ndo kamfananisha hapo kwenye statement.
Amemkosea sana. Unajua ukiachana na yote huyu ni mzazi mwenzake. Hata kama anasema kwamba anajutia au kakosea kuzaa na Moze, lakini ndo mzazi mwenzake ujue.
Lakini sio huko.
Kuna sehemu alisema nashukuru lakini si haba nimepata binti mzuri ambaye amesababisha mpaka sasa hivi ni kuheshimu. Sema naona anaingia anatoka, anaingia anatoka.
Lakini huyo binti ni damu ya nani?
Ya huyu huyu baba Kuki Mose Iyobo.
Sijui huyu ambaye anamdis. I don't think that kama ni kitu kizuri pia kusema za ukweli. Yaani sijaona kama ni wasaa mzuri wa anti na mwenzake na mzazi mwenzake kuneneana maneno yao, na ukizingatia unajua yule hata yule Kuki yule Anashinda pia sometimes anaingia mitandaoni, unajua eh.
Esi ana simu.
Sasa ile pale ni mbaya kwa sababu atakutana hizo story hizo za mama yake, anamwambia baba yake kwamba yuko kama Nicole, inakuwaje hapo?
Kuna statement moja nishawahi kuambiwa na Mama February, by the way, aliniambia hivi, tulikuwa tunagombana na ni mdogo wangu alionifuata kidogo, tulikuwa unafahamu mtu mkifuatana kipindi hicho tunakuwa ilikuwa ni kidogo tu tunakiwasha.
Yes, kidogo kuna zile quarrels zinatokea.
Naitwa Halima huyo. Sasa kuna siku Halima alikosea kabisa. Unajua yani alikosea kabisa, unaona kabisa huyu kakosea. Nikataka kumvaa. Unajua aliniambiaje Mama February? Akaniambia sikiliza nikwambie. Ukiwa unaoga, same maybe umetundika zako nguo zako hivi hapa. Alafu chizi akaja akazichukua zile nguo ukiwa bado hujamaliza kuoga na unatakiwa utoke uvae. Ukitoka ukiwa naked unamkimbiza, uwezi amini wewe ndio utakuwa chizi kuliko yule. Sio tunaelewana eh?
Si ndio?
It's either kweli Baba Kuki kuna sehemu anakosea, lakini lugha aliyotumia Mama Kuki ku address mabaya ya Baba Kuki, it seems like ndo busara inahitajika.
Busara inahitajika.
Ni kama tu ile statement ikirejea like ukimkimbiza chizi aliyekuibia nguo wewe ukawa unamkimbiza ukiwa uchi, wewe ndo unakuwa chizi. Hapo na apply. Sijapendezwa hata kama mwanamke mwenzangu, sijapendezwa na hizo kwa sababu yule ni mzazi mwenzie kama ulivyosema.
For sure. Na sisi kama wanaume hatujapendezwa na hilo swala.
Yule mtoto nyie hamjapendezwa.
By the way, mimi sijapendezwa kwa wao wote wawili.
Tunawakilisha wanaume wengi sana.
Na kama yani mimi katika vitu waga sijapenda kujai kuvi-entertain kabisa ni swala la wazazi au mtu na mpenzi wake kuanza kutoleana siri za ndani, sijui kuongea ongea ovyo mitandaoni.
Kila mmoja anaweza kuwa na mapungufu yake.
I don't think kama ni sehemu sahihi sana na ni sehemu salama sana, kwa sababu kuna leo kuna kesho. Katika vitu ambavyo hutakiwi kuviaminia sana ni mapenzi. Unaweza kwa maana kwamba mapenzi unaweza ukaachana na mtu leo ukamwona kama hafai, hana shughuli, mieyusho.
Ya, ukiwa na maana gani?
Baada ya miaka 3 ukajiona kabisa yule ex yule kanawili ana jambo, mje mrudiane.
Kajipata.
Sasa unaelewa?
Kiufupi ni kwamba
Sasa sijui utatuambiaje tena. Though sijamaanisha kwamba labda auntie anakuja kurudiana, na nimeongelea tu in general.
scenario ya kawaida hii.
Lakini kiuhalisia namaanisha kwamba pia kuna leo kuna kesho.
Vitu vinawezekana.
Yeah.
Kuna time itahitajika wazazi wa Kuki waende shuleni wakasikilize shule wanataka kusema nini kuhusu mtoto wao. Itabidi aende Moze na auntie. Sijui unaelewa?
And that's why nikasemaje?
Nakuelewa?
Kuna muda inabidi kama wazazi waweke shida chini na kutupa mikono juu kwamba oya fresh so case. Haya mambo yazungumzike. Na kama ni kweli auntie waga anamzuia mchizi asimuone mtoto wake, pia anamkosea kichizi yani.
Of course kama ni kweli.
Aruhusu yani, ni mambo ambayo yanawezekana kabisa.
Lakini sidhani kama anamkosea kiasi hicho kwa sababu gani?
Changamoto.
Moze amekiri wazi kwamba mwanae anamuona lakini kupitia Masha.
Sasa Masha, sasa
Si anamuona, kamruhusu.
Sasa huenda akawa anapata huo ugumu
kama Masha anamuona mtoto wa Moze, kwa nini Moze yeye asiwe na access ya kumuona mtoto wake?
Sasa si ndo anamuona kupitia Masha? Ndo maybe ndo hicho mipango alikuwa ameweka, maybe ndo style ambayo alikuwa ameweka.
hapo katikati kama wazazi pia kuna namna kati yao kuna ukweli ambao wanaojua wao binafsi.
Kwamba wao wazi hivi, kwamba jamaa akitaka mtoto anamtuma Masha akamchukua mtoto.
Maybe as if labda Kusa akamwambia sikiza auntie wewe anakuja Masha.
Kama kiunganishi pale katikati.
Sasa story kama hizi mimi nategemea pia hata Moze azisolve kiume, kwa sababu Auntie Ezekiel ni mwanamke.
That's why nikasemaje?
Yani natamani Moze yeye aisolve kiume yani, unajua zile.
That's why nikasemaje ukimkimbiza chizi aliyekuibia nguo zako wewe ndo utakuwa chizi. Like it's kama kweli Moze anakosea.
Kwa sababu athari ni kile kiumbe ambacho amekitengeneza ndo kinapata hizo athari. Achana athari zao kwamba ile kisaikolojia kwamba nimeachana na mpenzi wangu sijui nini, spotlight kwamba sisi ni watu fulani maarufu au tunajulikana. Ila mtoto ambaye atakuta vile vitu ambavyo vimetunzwa kwenye internet anakuja kuvipitia, anakuja kugundua kwamba baba na mama walikuwa hivi.
Imagine mama alimtusi baba hivi.
Shame. Vibaya sana hii.
Bana, hii ni Planet Bongo, washikaji zangu fair ndo hii hapa washikaji zangu. Tunaenda kulianza sala pili la Planet Bongo, kibajaji chetu kinafuata saa hii, lakini pia baadaye baadaye tutakuwa na mastori mengi sana na mwanenu kabisa wa kuitwaga Numzi Wanda. Ana madukuduku yake yako moyoni, atayatoa hapa kupitia Planet Bongo leo.
Ya kutosha.
Lakini pia baadaye baadaye pia tutawapa story kuhusiana na mchongo wa Diamond Platnumz na Zuchu. Je, harusi ipo, ndoa ipo kweli? Baadaye sasa hivi tuko tunafanya coverage ya mwisho ya jambo kupata uthibitisho. Baada hapo tunakuja kuwamwagia washikaji zetu.
Mwandishi.
Sisi wenyewe ndo kazi yetu hii.
Nasikia hapo kwenye kamati pia.
Tulia mtoto mdogo.
Au ulikuwa?
Tulia.
Au mwanakamati aliyepita?
Tulia. Au nimpigie Simba. Mami mnanijua mimi mkileta story navuta waya.
Sasa tufanye coverage kwanza, tufanye
Baadaye baadaye, baada ya kibajaji.
Baadaye basi ngoja tupate ushahidi.
coverage kwanza.
Hii ni Planet Bongo. Dar es Salaam, hii ni Planet Bongo and of course washikaji zangu, asante nyingi sana kwa wewe mwanetu ambaye unaandika SMS yako sasa hivi. Nichukua nafasi hii pia kukupongeza mshikaji wangu ambaye pia umetenga time yako sasa hivi, ipo zako YouTube pale unatazama sasa hivi, wenzako tumejaa, tumependeza.
Vya kutosha.
Niko na February binti Omari, niko na mwanangu Pure Magic and of course mwaneno anaitwa Rich Msafi, tuko na professional DJ.
Yes sir. What the
Yeah.
Bana, mvua ya mawe inanyesha humu ndani.
Hey.
Kwa maana ngoma kali au sio? Sio mawe yale ambayo unayajua wewe.
Bana. Umenikumbusha mvua ya mawe. Hivi mvua ya mawe mara ya mwisho imenyesha lini?
Mimi mwenyewe sikumbuke.
Mimi sijagumia nayo.
Mvua ya mawe.
Na nyie mlisha kufanya ile michezo ya yale mawe yakidondoka mnachukua mnakula?
Si
Umewahi eh?
Labda mwanangu msafi hapa.
inakuwa kama chumvi hivi.
Hadi ladha.
Sio ladha, muundo.
Kwa hiyo itosha kusema kwamba kijana ladha ya chumvi fresh.
Muundo wa lile. Hivi
Inategemea kwa sababu mvua ya mawe anasema kwamba ni aina ya mvua ambayo matone ya maji yamefika kwenye uso wa ardhi kwa umbo la vipande vya barafu.
Ndio.
Inatokea wakati matone ya maji ya mvua yanapita kwenye hewa baridi na kuganda hadi kuwa barafu. Ndo mvua ya mawe ilivyo.
Alright.
Wanasema pia hali halisi mvua inayoonyesha ni mawe ni barafu. Yaani kuna muda unakuwa kama unapigwa hivi. Yaani yale mabarafu yale wanangu wako na sio kesi tusumbuane kwa sababu yanadondoka kama yanakupiga yanatoka juu yawe mawe.
Ndo bwana mvua ya mawe.
Hiyo ni mvua ya mabarafu.
Kwa sababu yanaumiza yale. Unajua
Watu wakaona yawe mawe.
Nilishuhudia zamani sana. Sasa hivi ni kama sijui joto limekuwa jingi, unajua sio nyingi mvua za mawe.
Vijana mnatenda sana dhambi. Yaani hapa juu hapa katikati ozone imetoboka.
Jamani.
haya mabadiliko ya tabia ya nchi, mabadiliko ya tabia ya nchi.
Jua ni kali, mabarafu yanatoka wapi?
Unajua nchi pia tabia zake zinabadilika badilika.
Maji hayagandi huko juu. Yaani kumekuwa kuna joto sana eh.
Vijana mmefika mbali. Ozone yenyewe kwa hapana, acha jua tu liendelee kuwaka, barafu lenyewe likishuka chini litakutana na shuruba gani?
Sasa hapo tunazungumzia mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kuna tabia nyingi nyingi pia ambazo zinaibuka ama zilikuwepo na zinaendelea kutokea pia, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuzungumza kile ambacho anataka kuzungumza.
Anataka kuzungumza and speaking of Yanue, mimi na wewe tena lazima nikutumie na kutumia ili nipate upembuzi yakinifu kwa sababu
Ulinitumia ile ya Nuhu Mziwanda eh? Yeah.
Mnatumiana kumbe na msemi.
Alinitumia.
uwaga namtumia sana Piwa. Vitu nikistushwa navyo mimi namtumia Piwa.
Nani anamtumia mwenzie sasa?
Uko safe. Mimi ndo uwaga namtumia.
Sometimes tunatumiana lakini it's okay.
Sasa uhuru wa kuongea ama kutoa maoni kila mtu anao.
Sure.
Ushaelewa eh? Uhuru wa kusema hiki sikipendi ama hiki nakipendi kila mtu anao. Uhuru wa kukubali jambo ama kulikataa pia kila mtu anao. Sasa
Ila kwa ila nu. Yeah.
no
Uhuru umezidi.
Atengeneze safina.
sikiza lakini
Nuhu kafanyaje yule alotengeneza safina au Nuhu gani?
Atengeneze? Ndo Mziwanda.
no Mziwanda.
Nuhu Mziwanda? Yule wa Shishi Baby? Ala.
Jamani.
Wajike Shupa featuring Alikiba.
Lakini unajua Nuhu Mziwanda anaungana na nani? Anaungana na Tajiri Undi, anaungana na Richi Msafi.
Alizungumza last week, eh?
Ehe, anaungana pia na Richi Msafi. Sisi tunaelewana eh? No, aliposti picha ya cover hivi ni cover hii eh?
Ilikuwa ni photoshoot fulani hivi, eh.
Ya photoshoot kuelekea kuachiwa kwa ngoma inaitwa Pere la Rayvanny, Marioo na Harmonize. Ushanielewa eh? Alipoposti pale akaandika list A imekutana ila wimbo wa kawaida sana. Ngoma haina maajabu. Niliyotegemea maana wote noma mjue. Na hii kolabo sio ndogo. Sijui mtatupa nini tena mashabiki wenu. Nawapenda sana, samahani kwa mashabiki zenu. Yani alisema Pere ile ngoma sio kali wala nini.
Nuhu Mziwanda.
M M M.
Nirudie tena.
Naomba rudia tena kukisoma kile ambacho amekiandika Nuhu Mziwanda.
Nuhu Mziwanda.
Kwa yale ambao ulikuwa busy
Nuhu Mziwanda kwa
Ni hii ngoma ambayo amefanya Rayvanny, yuko na Marioo, yuko na
tusikilizane kwa makini. Na
Absolutely.
Harmonize, ambayo ndo ameproduce S2Kizzy.
Harmonize, yeah.
Of course Zombie ndo ka producer.
Ambayo ndo Nuhu Mziwanda amesema ni ngoma gani?
Amesema hivi, list A imekutana ila wimbo wa kawaida sana.
Ndio.
Ngoma haina maajabu nilotegemea. Maana wote nao mjue. Na hii kolabo sio ndogo. Sijui mtatupa nini tena mashabiki wenu. Nawapenda sana. Afaka kwenye mabano wakaandika samahani kwa mashabiki zenu.
Bana.
Kwa maana Pere kwa Nuhu Mziwanda Pere ni kitu cha kawaida sana.
Bana, ndo juzi kati alikuwa anataka collab na Diamond Platnumz pia.
Ndio huyo huyo.
Ndio huyo huyo.
Ndo huyo ndo huyo huyo,
Au kuna mwingine?
Ndio huyo huyo kaka.
ndo huyu huyu.
Ndio huyo huyo.
Ndo huyo huyo. Sasa sisi tumeona tumcheki.
Tuko naye hapa Nuhu Mziwanda.
Tumcheke. Inabidi Nuhu bwana afafanue zaidi kuhusiana na hii statement ambayo ameipost kupitia Instagram account. Na hajafuta kuonyesha kwamba yuko serious kiasi gani. Hata mkipita sasa hivi.
Sio zile za baada ya saa 2 nusu saa nafuta.
Sasa ikaiacha kuonyesha kwamba yuko very very serious.
Kwani anamaanisha nini huyu mwanetu?
Sasa no, inabidi atuambie ufafanuzi wake kuhusiana na hii ngoma ya Pere sio kali. Kama nini yani? Kwa nini aseme? Yani atupatie ufafanuzi zaidi. Unajua maandishi kama haija.
Kwamba hii ngoma haijapenetrate kwenye safina yake.
Ngoma kiukweli, kutokana na ukubwa wao, kwa mimi upande wangu ni wimbo ambao umekuwa ni wimbo wa kawaida.
Umeelewa? Yani sababu wote ujue wakali, wote waandishi wakali, wote ni watu wa melodies kali, umeelewa? Mimi nahisi labda sijui walipaniana au si kitu gani, lakini kwa ile kolabo ambayo imefanyika ya wale watu watatu, ilibidi iwe sio poa, umeona? Kwa nyimbo tu kama nyimbo, sababu nyimbo mimi naamini ikiwa kali na wale wana budget kubwa za promotion, unajua. Kwa hiyo ni rahisi sana wimbo kubasti na wimbo ukawa mkubwa kwa sababu ya wimbo pia kuwa mkali. Ukiachana tu na kusema wa wimbo haujahiti, wimbo haujahiti kwa sababu wimbo ni wa kawaida. Mimi naamini kuna mashabiki zao wengi sana hawajategemea kitu kama kile kutokea. Sababu mimi pia ni mmoja wa mashabiki zao. Kwa hiyo pia nimeongea kama fan, umeelewa, nimeongea pia kama brother ambaye pia napenda kuona collab kama zile zinaenda mbali zaidi, umeelewa. Inawezekana zikaenda mbali lakini haina ile wow, umeelewa, kusema hicho ndo mimi ambacho nilikimaanisha. Yaani wameniangusha sababu wote nampenda. I love Ray, I love Harmonize, I love Marioo.
Da. Anaitwa Mziwanda Nuhu.
Wamemwangusha.
Ngoma haina wow.
Nuhu.
Haina wow.
Nimependa sana confidence yake kulingana na hitaji ambalo alikuwa anahitaji siku kadhaa, mawiki kadhaa zilizopita, kwa maana hizo kolabo kwa wasanii ambao anaamini pia wako juu pale kama A-list artist, lakini pia ametoa maoni yake kama Nuhu Mziwanda, lakini pia kama msanii. Yeye anaenda kama shabiki au msanii kama shabiki.
Anaenda kama shabiki pia. Amesema mimi ni shabiki yao.
Yeah.
Kasema anaenda kama brother ambaye ameanza game kabla yao. Hivyo yeye ndo kaanza game kabla yao.
Yeah, for sure.
Kabla ya wote, of course.
Kwa hiyo ana maono.
Maoni
Tuyaheshimu maono yake.
Jua la muziki limeweza kumwakia kabla yao. Kwa hiyo anajua vizuri anachokimaanisha.
Watu waliambiwa kwamba
Lakini pia expectation zake kwenye haya majina kwa Rayvanny, Harmonize, Marioo zilikuwa kubwa sana.
zilikuwa kubwa.
Na anasema kama walipaniana hivi.
Yeye anasema kwa sababu wana kipato walichonacho na promotion ambavyo wanaiweza, walikuwa wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi ya hicho. Sasa sijajua shida ya Nuhu Mziwanda kama ni promotion au shida ya Nuhu Mziwanda ilikuwa ni kwamba wimbo mbaya.
Hasa mimi wimbo mbaya. Ehe.
Hey, hapo kuna mstari mwembamba katikati.
Amemix.
Amemix, kajifanya Liza.
Kamix wimbo ni mbaya, lakini huo wimbo mbaya pia hauna promotion.
Akisema wimbo mkali anamaanisha kwamba wimbo ni wa kawaida kwa upande wake.
Kaongea vyote. Wa kawaida. Amesema wimbo hauna wow. Yaani haujashangaza kivile, lakini wimbo huo ambao haujashangaza pia
Kwa kama wimbo haujashangaza manake wimbo ni mbaya.
Kwa kauli moja tunaweza tukakubaliana hivyo pia.
kwa wimbo ni mbaya.
Kwa alichokimaanisha Nuhu Mziwanda.
Yeah, kwa sababu kama ngoma sio kali obvious.
Haiwezi kuwa na wow ndani yake.
Yeah. Hayo sikuwa hivyo.
In box voice wow.
Kwa shida sio promotion.
Promotion ina matter pia. Amezungumza vitu viwili ndani ya yeah.
Sentence moja ama maana moja. Like wimbo hauna wow, haujamfurahisha, like kilichotokea yeye hakukitegemea kile kutokana na ukubwa wao, lakini pia hii ngoma ambayo haina wow, hata promotion yenyewe pia iko ndogo.
Lakini Nuhu kama brother pia hata yeye mwenyewe kwenye game it's been a while sijamuona akitoa hizo project akawa noma na yeye pia.
Ana eti.
Ana hit song. Na wewe umesema, afu kuna mashabiki wanasema huyu nu vipi huyu? Hana hata hit song, anatoaje anakuwaje na jeuri?
Natamani Nuhu yeye ambacho angefanya angebandika hit song yake afu aambie afu bwana vijana bwana mnazingua.
I prove wrong. Mfano huu hapa.
Ukiwa unaongea afu ufanye vitendo unakuwa unafanya sisi tunakuona kama wewe vipi.
Aongee. Mnataka aongee kwa vitendo.
Anyways, bado tuko na Mziwanda na inabidi atuchane.
Yeah.
Amewajibu, lakini sasa nyinyi mnaosema hivyo.
Anasemaje bwana Mziwanda?
Nyinyi mnaosema like wewe huna hata hit song moja town sasa hivi unapata wapi jeuri ya kuzungumzia wenzio ambao wanathubutu kufanya kazi?
Hey, we Mziwanda.
Hii imekaaje? We have no Mziwanda.
Eti Nu kwenye safina tunaingia.
Pia ukiachana na mimi kuwa mwanamuziki, mimi pia ni shabiki, umeelewa? Maoni yangu au na maono yangu, ila kama unahisi nimewapea basi I'm sorry, lakini mimi nimeongea kwa uzuri tu kama mtu ambaye pia napenda muziki, nasikiliza sana nyimbo zao, ukiachana na mimi kuwa mwanamuziki na playlist zangu, umeelewa? Kwa hiyo kuna mategemeo nilikuwa nayategemea mimi kama mimi, umeona? So me I don't care kama mtu atahisi hivyo, cool, lakini siongea kwa ubaya. Mimi naona fresh sababu ndio maana narudia tena, of course mimi sina hit kama watu ambao wanahisi, umenielewa? Sina hit kusema ipo mtaani, kwa nini nazungumzia kitu cha mtu mwingine? Kuzungumzia kimisi, ndio maana nimesema sijaongelea kwa ubaya. Labda kosa langu kuongea ukweli na kutaka pia mziki wetu uweze kufika mbali zaidi, au kuona vitu vipya zaidi, au kuona vitu ambavyo tulikuwa tunategemea kutoka kwa elite yetu. Wale manake ni wasanii wakubwa, katika wasanii watano wale wapo Bongo, yani huwezi kuwatoa. So hayo ni mawazo yangu tu, umeona. Kwa hiyo nimeongea kama pia shabiki, sijaongea kama msanii, watu waelewe, sababu mimi najijua mwenyewe kweli sina hiti mtaani, umeelewa? Kwa hiyo asijaji vibaya, nimeongea kama wao wanavyojaji muziki yetu pia.
Nuhu Mziwanda, ladies and gentlemen, brothers and sisters, bila shaka mmemsikia kile ambacho yeye alikuwa anakitaka, anataka kukinena na
Yeah.
Amesema kama mnahisi amekosea basi I'm sorry.
mumsamee.
Kama mnahisi kakosea.
Na amesema I don't care kwa kumnukuu.
Hajali.
Hajali kwa chochote ambacho kama mnamwataki mnafanyaje, ila yeye ashazungumza kama shabiki, lakini msanii ambaye ana experience na game ya muziki wa
Shaulenu. Shaulenu.
Na ana uhuru wa kusema kile ambacho amekiona.
Bongo Flava.
Sema tu wao walihitaji maoni yao.
Ni mawazo fulani hivi ambayo inabidi kwenye game pia yawe mengi. Tupate kina Nuhu Mziwanda wawe wengi, wao wanapost hivyo hivyo kwa sababu kibongo bongo watu wakiwa wanafanya hivyo waga wana mind, wanachukia.
Na ukisikia
Waga hawachukui kwamba hii bwana inabidi nifanye hivi.
Hasa mko tayari kupokea hayo maoni au mnahisi kwamba hating?
Sasa ujue maisha yalivyo, maisha yalivyo bwana, kama unaamua kujitoa kumwambia mtu, na kama unajitoa kwa ajili ya kumpenda mtu, haijalishi awe anaumwa, ana nini, kama umempenda wewe show love kwa aina yako ambayo bila kumbuguzi yoyote. As long as Nuhu Mziwanda yeye ametoa kile ambacho alikuwa anakifeel. Yale ni mawazo ya Nuhu Mziwanda, ujue, sio ya Piwa ujue.
Nakuelewa.
So it's up to you, ukubali usikubali ni wewe. Yeye ndio ya kwake amempelekea hivyo. So ni kitu kizuri sana tukishakuwa na kina Nuhu Mziwanda wengi, kwenye Nuhu Mziwanda 100 kuna wawili wanaweza ka make sense afu ikawa kitu.
Si tunaelewana.
Na ika make sense kichizi yani. Simaanishi kwamba yeye alichokisema hakija make sense. No. Na maanisha mimi kwamba tupate vijana wengi, tupate brothers wengi ambao wanaweza kunenea kama hivi. Kama hivyo unaona Nuhu Mziwanda kajitokeza, tuna Master J, tuna nani. Inakuwa inafanya sometimes game inachangamka. Labda nirudishe swali kwako ndugu DJ. Professional, sogea hapa labda.
Pondea.
Professional DJ Dea. Labda nirudishe hili swali kwako bana DJ.
Maana unajua Nua na ngoma yake moja inaitwa Pondea.
Si ndio? Ngoma ya Rayvanny, Marioo na Harmonize kwenye klabu ukipiga kaka watu wanaruka nalo.
Pere, tunamaanisha
Kinaeleweka.
Pere imetoka kama ina wiki mbili au moja, si ndio?
Au bado hujapiga, hujatestia?
Kuna